Najua umeshawahi kukutana na tamaduni nyingi, lakini hili linaweza kukushangaza. Kila mwaka vijiji vidogo vya India hukusanyika kusherehekea tamasha la kurushiana mawe likijulikana kama Gotmal Fair katika Madhya Pradesh na Bangwal Mela. Tukio hili limekuwa sehemu ya urithi wa jamii na kidini, lakini ni hatari kwa washiriki. Katika tukio la hivi karibuni, zaidi ya watu 900 walijeruhiwa, huku rekodi zikionyesha zaidi ya vifo 12 tangu mwaka 1955. Tamasha hili linahusiana na historia ya mapenzi na migongano ya vijiji jirani. Hadithi za zamani zinaelezea jinsi kijana mmoja alijaribu kumchukua msichana kutoka kijiji jirani, kisha wakazi wa kijiji hicho wakamrushia mawe kumzuia. Tukio hili la kale liligeuka kuwa sherehe ya kila mwaka, ambapo vijiji hivi viwili hukabiliana katika mto wakirushiana mawe, huku bendera ikiwa katikati kama ishara ya ushindi. Tukio hili la Bangwal Mela lina uhusiano na ibada za kienyeji kwa mungu wa kike anajulikana kama Barahi Devi. Watu hawa huamini kuwa majeraha na damu humridhisha mungu huyo, na hivyo kushiriki ni kitendo cha kiroho. Siku ya sherehe, vijana hukimbia kuelekea katikati ya mto wakiwa na mawe mikononi, huku wazee wakiwa kando ya mto huo. Mara ishara ya kuanza itakapotolewa, mawe huanza kurushwa kwa kasi, kisha vilio, shangwe na nderemo huanza kusikika. Hospitali za karibu hupata wagonjwa wengi kwa mara moja na kuwahudumia majeruhi waliotokana na tukio hili. Serikali na mamlaka za vijiji zimejaribu kupiga marufuku tamasha hili, lakini bado mara nyingi maagizo haya yamekuwa yakishindwa kutekelezwa. Mbinu salama kama kutumia mawe yasiyo na hatari au kupunguza muda wa sherehe hizo zimekataliwa na washiriki wa tukio hili, huku wakiamini kuwa bila mawe mazito tamasha hilo halina maana yoyote. Tamasha hili la kurushiana mawe linaonyesha mgongano kati ya imani za kiutamaduni na usalama wa kitaifa. Wataalamu wanasema mabadiliko yanapaswa kuzingatia urithi wa jamii huku pia yakipunguza hatari. Kutumia njia mbadala salama ili kuweza kuweka muda sahihi na maeneo maalum na uwepo mkali wa wahudumu wa afya pamoja na polisi kwa ajili ya kuhakikisha usalama katika eneo hilo wakati wa tamasha. Tamasha la kurushiana mawe limezua mvutano mkali kati ya jamii na serikali. Licha ya majeruhi na vifo, washiriki bado huona thamani ya kushiriki katika tamasha hilo. Je, wewe ungeweza kushiriki katika tamasha hilo? Tuandikie kwenye comment. Mimi ni Salumu Amani na hii ni Cawabe Media.